Ujambo na karibu mtazamaji wetu wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Leo tupo hapa katika shule la Karidi Uvira, ambapo shirika la Jaribu Afrika limejitolea kusaidia mayatima kuwapa madaftari, kalamu na pamoja na lata ambazo zitakuwa hapa ili wanafunzi hao wapate kufungua mwaka kama vizuri bila hata matatizo yoyote. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mayatima hao, tutapata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa Jaribu Afrika, tutapata pia nafasi ya kushuhudia jinsi gani watoto watakavyopokea mizigo yao, pamoja na wazazi wa watoto tutapata nafasi pia kuzungumza nao. Mimi niliyoko mbele ya kamera ni Tasmani Rosha, nyuma kamera Piko na Tirel ambaye ananifanya mimi kuonekana leo. Endelea kuungana nami ili upate kushuhudia matukio yote mwanzo mpaka mwisho wa matukio yote. Basi tuingie ndani tushuhudie jinsi gani activity inavyofanyika. Kabla mapokezi hayajaanza, tutapata nafasi ya kusikia neno la ufunguzi wa mambo na tutapata nafasi ya kuona jinsi gani kazi itakavyoendelea. Watoto tayari wameshawasili na watu wote wapo humu ndani wanataka kuendelea. Asante. Tusikie neno la ufunguzi.
Ndio tatizo. Tunaanza kikao chetu. Tutaomba kwanza tuikae hata dakika moja kimya ajili ya kushukuru Mungu aliyetusaidia sisi kukutana leo. Juu hii vakansi ya miezi miwili hatukuwa tunajua kama watoto wote wataonekana kishi tulifunga masomo. Ni jambo la kushukuru Mungu. Juu kuna wengine huenda hawako duniani, Mungu aliwaita, lakini Mungu amesaidia watoto wetu wote wameonekana. Sasa inafuatia kukaribisha viongozi wa serikali. Hatuwezi kufanya kitu chochote bila serikali kuwa pale. Ndio wale mnaona hapo. Tuna mama kule ndio chef d'avenue wa hii avenue de la Gombe. Huu mnaona ndio tunaita point focal wa nani wa protection de l'enfant mu service ya affaires sociales. Yani sisi tunahudumia watoto, inabidi naye awe pale juu ya kujua mambo yenye yanapitika. Yeye ni shahidi tu, aone kweli kama wale watoto anakaka na tetea, kuna watu wanawajali hata siku moja. Ningetosha tu ka historique kadogo juu ya Jaribu Afrika. Hii ni jaribu ya kupima, yani kutumika, sio jaribu ya matatizo, hapana. Kwa nini tuandike jaribu? Inabidi sisi kwanza wenyewe tutumike kwa juhudi zetu, tuone kile tunaweza tukafanya sisi wa Afrika kwanza kwa ujumla. Juu watu wengi uliwazia kama Waafrika kazi yao ni kuomba misaada tu. Inabidi kwanza tutumike, mwenye atakuja kusaidia atakutana tumeshafanya kazi. Ndio kama hii kazi mnaona tunahudumia watoto wetu. Malengo tunayo kwa watoto ni kutaka kuwasaidia wapate elimu. Juu elimu ndio msingi wa maisha.
Here we see we write Jaribu Africa. It means try to Africa. We have to be self-confident and self-reliant in order to push up to support our children who will fall their education. That way will delete him to the life.
Jaribu Afrika ina malengo mengi. Katika malengo mojawapo ni kusaidia watoto, la pili ni kujali wajane juu ya shida. Juu wa mama wajane ndio wanahudumia watoto, inabidi na wenyewe tuwajulie hali. Malengo ni mengi vile vile. Tuna kitengo cha kilimo, kitengo cha mafunzo mbalimbali ya kutaka watoto kesho kesho kutwa wajue kazi za mikono kama vile ushonaji. Kwa wale wenye kutaka kujifunza kazi za garage tunawasukuma ku garage, wenye kutaka kujua kazi za seremala tunawasukuma huko waende wajifunze, na kazi zingine vile vile.
Jaribu Africa has many purposes. Many of them are to support the children, orphans, widows, also to involve in the education of mechanical, computers, agricultures, and so on.
Katika kazi tunatumika ni kazi nzito sana. Kuhudumia watoto si kazi rahisi. Ni michango yetu sisi wana memba ndio tunafikia kuhudumia watoto. Tunawahudumia kwa kuwapa vitabu vya masomo kama vile mnaona leo, kila mwaka tunafanya. Baada ya hapo tunawalipia ile tunaita prime scolaire kila mwisho wa mwezi. Lakini uwezo wetu ni mdogo. Mnaona watoto tutawapa madaftari wataenda nayo wazi, lakini sisi tunasikitika. Ingekuwa tuna uwezo tungewanunulia hata mabegi na viatu wakavaa kama watoto wengine gisi wanapendeza kwa masomo.
Jaribu Africa, we have a large task. We have a large task. In this, we distribute the school materials to children. We also push the children to pay the school fees. And also, we regret because our possibility are very low, very little, because there is no school bag, there is no also other materials necessary to the children as students.
Kuja kutuunga mkono ili tufikie kuboresha hali ya maisha ya watoto, wapate elimu nzuri kama watoto wengine.
As our request to somebody who can be a good fellow, will help us, will come to join us in order to continue this job, and God will reward him. I greet you.
Mkutano ndiyo mie kama nafika mahali hapa, mie niko chef d'avenue wa hii avenue kwenye hii biro yenye kwenye inapanga, na njo mwenye na chungi ya avenue na njo kwenye balikaribisha watoto.
Here I am, I'm a chief leader of these streets and this school where the students or children are welcomed.
Neno ya pili ya kufuatia, mie nashukuru sana tena sana watu wenye wanakubali kusaidia watoto kwa sababu ni watoto wa yatima. Naona kama wanafanya kazi ya mzuri sana. Kwangu mimi nasikia kama nafurahia sana.
I say thank you, and also thank you because this man who did this job to help the children, especially orphans, is a good job like I am.
Wakati ya kwanza masomo sijui watoto wangepata makaye wapi, hata kaye moya ni shukurani sana. Kwa hivyo tunawashukuru sana sana, mie shefu nawashukuru sana tena. Mie njo mwenye nahusika na wakina mama, na hivyo wakina mama ni bajane, habana uwezo, lakini asante kwa sababu mliitika kutusaidia hii msaada kidogo. Mungu awabariki.
We didn't know where to find the school materials, but this Jaribu Africa came to help us. Among us, there is many widows. We say only God bless you.
Na nashukuru huyu papa mwenye hii biro kusema kama sifanye kitu ile kumwambia shefu omani invite na mie nikuye hapa niangalie mu macho yangu mie shefu gisi wanafanya sherehe saa hii kusaidia watoto, na yeye pia namshukuru sana.
Many thanks to Mr. Chairman of Jaribu Africa to be collaborated with me. All what he does, he comes to me to join me and tell me what they do. Thank you.
Sina mambo ya kusema, asanti mengi.
Tunavyosikia ni hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi wa Jaribu Afrika, vile vile kiongozi wa mtaa naye tuko naye hapa pia, naye pia tutapata nafasi pia kuzungumza na watu wengine. Asante.
Nasema jambo kwa mkutano.
I greet all of you.
Okay, huyu mnaona hapa wanaita kwa jina la Biaita Lubunga Patrick.
I'm Biaita Lubunga Patrick.
Mimi ninahusika na kitengo cha watoto wasiojiweza kwenye serikali mservisi ya affaires sociales.
Social services, I'm a leader of orphans and all children disability.
Okay, kwa ile kitengo kwa kweli tuna watoto wengi ambao serikali imeshaorozesha wasiojiweza, hususani watoto wa yatima, watoto wa zururai, watoto ambao tunaita les enfants non accompagnés. Yani watoto ni wengi wengi wengi, na watoto ambao wanaishi katika familia zisizojiweza ambao tuko nao pale ambao wanahitaji msaada.
In our department, we have many children who government have just saved, have just censored them. Among them, there are orphans, they are the children without any company, any support, and also all children, street children are in our departments. We have to help them.
Okay, naweza sema nashukuru kwanza shirika ambalo wanaita Jaribu Africa kwa hatua ambayo inafanya kwa kusaidia serikali. Kwa kweli hii ni kazi ya serikali ambayo iko nafanyika, na wakati wafadhili wanajitoa kusema wasaidie serikali, hilo ni jambo la muhimu sana sana sana. Nashukuru hii shirika Jaribu Africa kwa hii hatua ya kusaidia watoto fulani, kwa sababu ni wengi sana. Ile kidogo ambayo amepata kwa kusaidia watoto fulani fulani, naweza sema nashukuru kabisa hiyo shirika Jaribu Africa kwa hiyo kazi ambayo wataenda kufanya.
Thank you to Jaribu Africa to support some children, especially orphans, some children with disabilities in our government. This is a job of government, but the company like Jaribu Africa also supported them. We say thank you.
Okay, naweza sema wapartenaire ama watu wa moyo mwema, tunaweza pendelea waendelee kusapoti Jaribu Africa. Kama leo anasapoti watoto, kama watakuwa sijue watakuwa kwa nombre ya ngapi, tuone kesho kesho yake wanasapoti watoto makaye, uniforme, hata mabegi, itakuwa furaha kabisa.
We request to all our partners like Jaribu Africa to support the children to the school materials like books, like pens, like school bags, and so on. It will be good to them.
Okay, sina mingi ya kusema, naenda kushukuru Jaribu Africa kwa hii hatua wanafanya kusaidia watoto fulani, na kesho kesho yake tunaomba mtafute wafadhili ambao wataongeza kabisa kusaidia watoto. Naona sawa ni makaye na mabike. Kesho tutafurahi kusikia Jaribu Africa amepata mfadhili, mwatatuongezea bege na vingine. Hiyo vrema itakuwa furaha kwetu kabisa. Na kwa mwisho naenda kushukuru Jaribu Africa kwa sababu amependelea tuje tuone kazi ambayo kwa nafanya, hata kama ya komala zaidi, tunaamini kesho atapata wafadhili na atakomala sasa na wengine. Asante.
We recommend to Jaribu Africa to open their relations also to have many partners in order to help children with disabilities and also for orphans in school materials like pens, like school bags, like books, like rulers, and also. But we say only thank you for the support.
Okay, asante.
Sasa
Kwa heshima
kwanza wa serikali hapa.
tunaanzia huyu.
Mapokezi mpaka sasa hivi yameanza, na huyu ndo namba 1 ambaye amepokea daftari zake, na huyu hapa ni namba 2 ambaye naye pia anapata nafasi ya kupokea naye kalamu 4, kuna crayon moja na kuna rula pamoja na daftari ambazo zipo hapo.
Nashukuru kwa Saudi Afrika tusaidia makae na nani ya vitu vya masomo, tunashukuru. Piko kama wengine msaada wataanza tusaidia, watusaidie. Tuko naenda kwa masomo tunavala majipe za kutoboka huku nyuma, tunaenda kwa masomo migulu chini, bamete wanaanza tufukuza, tunaenda kwa masomo tuna akili, tunaenda hivyo hivyo yanawaka tufukuza.
We say thank you for Jaribu Africa to help us these school materials, and also we demand to add their aids like school bags, like uniforms, like dolls, and also sandals, in order to be accepted with our teachers at school.
Kukula kwetu kashida, tata enda kushamba tuyakula.
We have a difficult life because our parents hasn't anything, because without working hard, we can't eat, we can't have any school fees. Also, school materials for us is very difficult to find it.
Sante.
Thank you.
Afrika tusaidia makae na mabike.
Thank you to Jaribu Africa for helping us books and pens.
Mnaomba nini?
Naomba tuko na avala vilato ya mashanje kwenda kwa masomo na mapapa,
We demand to Jaribu Africa to help us also shoes, because we hear the change the shoes and also sandals in order we chase us at the school.
tuko na makae mikono,
And we handle our books. We need school bags.
Na mnalipaje ada za shule?
ni hivyo hivyo tu. Kama tate yaenda kutumikiana atwalipa masomo.
Our life is very miserable and there is no school fees. If our parent doesn't do any job, fucking job, there is no school fees to pay at the school. We recommend to giving us to help us in the school fees also.
Ningeomba mwingine mwenye roho huruma atusaidie, Jaribu Afrika aungane naye mkono atusaidie tena kwa hili.
We request also the faithful partners to help Jaribu Africa in order to boost us, to support us in this our life.
Nashukuru kwa yote.
Thank you for all.
Ile shefu wa aveni, na tulianza vizuri na tunamaliza vizuri. Tunashukuru sana kwa gisi wamegaulia watoto makaye, mabike, marate na vinginevyo. Tunashukuru sana, hakuna fuyo yote yenye ilipitika.
Here I am like a chief leader of streets. We are very happy to see Jaribu Africa coming here and distribute the school kits to the children.
Ndiyo, nasikia mlisikia gisi watoto waliendelea kuomba msaada, nitatoka ngambo kwa ngambo. Kwa kweli mtusaidie wale watoto, mtimize vile vitu, kwa sababu mtoto mmoja alisema naenda anavaa viatu ya mambata, yani mambata miguru, viatu venye havifanane hata.
Yes, I hear that the children has also applied for the helps, like shoes. They changed the shoes. They also, there is no possibility of buying some new shoes. It means they need the help for you.
Ndiyo, mtanisamee kwa sababu nilishimama nikasema niko chef d'avenue, hamkujua jina yangu. Mimi naitwa kwa jina Françoise Ndoi, Na asante kwa yote.
Apologize, I'm Francois Ndoi. Thank you.
Shirikisha ni msaada mkubwa ametufanyia kwa siku ya leo. Tunashukuru serikali kupitia Mama Chef d'Avenue na kupitia point focal wa protection de l'enfant kwa affaires sociales. Mungu awabariki, murudi kwa amani nyumbani.
On behalf of Jaribu Africa, we say thank you for all parents who accompanied their children to meet us. Also, our thank you to cluster leaders, Mama, to be with us, and also our chief of Department of Child Protection from government departments. We say all thank you.
Na kwa malizia, huyu mmeona ni kiongozi wa shule, lakini amejitolea kuja kutusaidia leo, ndio directeur wa École Primaire Adija. Ndio mnaona hapa amekuja kutusaidia kazi ya kuinterprete leo. Na yeye tunasema aksanti kwa kazi ametusaidia vile vile.
Yes, we see Mr. Juma Saidi Kabanji, the director of Adija Primary School, help us also in interpretation of English language. Thank you.
Mtazamaji wangu wa AC Company TV, kama nilivyokuambia, tutapata nafasi ya kuongea na kiongozi wa shirika hili la Jaribu Africa ambaye atatueleza naye kuhusiana na swala hili ambalo wanaendelea kulifanya mara kwa mara. Ujambo?
Jambo.
Na labda ungejitambulisha kwanza, wewe ni nani kwenye shirika hili la Jaribu Africa na jina lako ni nani?
Ndio. Kwa majina naitwa Kashindi Hussein. Mimi ndio coordinateur wa Jaribu Africa ASBL RDC.
Tumeona leo mmefanya jambo kubwa la kuwasaidia watoto madaftari pamoja na kalamu na mambo mengine, na labda tungetaka kujua hii ni mara yenu ya ngapi mnafanya jambo kama hili?
Hii ni mara ya sita. Yaani tunakuwa na mwaka wa sita tunafanya kazi, tunawapa daftari, halafu tunawalipia kila mwezi kwa wale wa sekondari.
Ndio. Na kiupande mwingine kwa wale ambao wanataka kujiunga na nyinyi, ni nini ambacho wanaweza kuwa wanakifanya ama ni ugumu gani ambao mnakuwa mnaupitia wakati mnakuwa mnasaidia watoto kama hawa?
Ndio. Ombi ni kubwa, lakini uwezo wetu ndio mdogo. Tungelipenda kusaidia watoto wengi, lakini hatuna uwezo. Ndio maana tunaishia watoto 29. Lakini wengi wanaomba tuwasaidie. Hatutakubali uwezo na ni mdogo, tusije kufanya kosa. Lakini tungependa tupate watu wa kutuunga mkono juu shida ni nyingi kwa watoto.
Na labda la kuongeza kama tuambie watoto wamefanyaga mbinu gani ili kuwaorozesha wale watoto ambao wameorozeshwa kwenye shirika hili la Jaribu Africa?
Sisi tunapita kushule, tunamuona kiongozi wa shule, akishatupa jina la mtoto tunaenda kwa familia kuhakikisha kama mtoto kweli ni yatima. Alafu ndio tunakuwa na uhusiana Jaribu Africa, familia na shule. Ndio tunatembea hivi.
Na labda watu hawaandikwi tu kutokana na labda kutokana na undugu wa karibu ama urafiki ndo wanaandikwa hivyo.
Jaribu Africa sisi tumebadili mfumo, tunaitwa familia. Yaani sisi hatuchagui, hatuna hapa kuna dini, hakuna jinsia, hakuna kabila. Kwanza sisi hatuulizi mtu kabila yake ama dini, hapana. Hicho kitu tulikificha. Jua tutaki kujua mtu ana kabila gani ama ana dini gani. Sisi tunataka awe tu mtoto wa Jaribu Africa, tushirikiane naye tu.
Okay. Na la kuongeza labda una lingine la kuongeza zaidi hapo kiongozi?
Ndio la kuongeza liko juu kutoa ni moyo, sio uwezo. Ingekuwa ni uwezo tungekuwa na watu wa kutusaidia, lakini gisi hawana moyo wa kutoa, ndio maana siko hivi. Nimejaribu kuona watu wengi tu. Wengi, lakini kuna wenye hata kukujibu hawajibu, wachache ndio wamejibu, tutatizama, tutatizama, ndio maana mnaona hali iko hivi. Lakini na uchungu kuona kuna watajiri ulimwenguni na hata hapa kwetu Kongo watoto watembee hivi miguu chini, wengine hata daftari zinaendwa msashe. Na nimenunua hii sashe kutokana na nini? Ni huzuni kutoa mtoto enda anatembea na sashe ziko hadharani, makaye yake umwe nifunike na sashe. Lakini mimi mwenyewe napiga marufuku sashe, lakini nimelazimishwa kufanya hivyo juu ni basi tu. Lakini pangekuwa mtu wa roho mwema, ile roho ya huruma, kasikilia watoto huruma juu walikuwa na wazazi ndio, lakini leo wazazi hawapo, watoto wanahangaika. Lakini ni hivyo tu. Hata mimi mwenyewe ndani na huzuni, lakini hakuna la kufanya, ni hivyo tu. Siku Mungu atapenda tutapata mfadhili.
Ule mwatasikia tu huruma, sisi tunakaribisha kila mtu. Kuna mtu anakujaga anasema mimi nataka nisaidie watoto wawili, naita watoto wanawapa chochote kile, kama ni nguo, chakula, pesa, ada za masomo, vyote sisi tunachukua tunasaidia. Na kuna wale wenye wameshapenda watoto, ndio. Kuna pasta mmoja yuko kambini, ni mkimbizi, lakini amesema kwa uchungu nimpe watoto wawili, watakuwa kwa charge yake. Yeye atawasomesha, yuko mkambi, lakini atasomesha watoto hapa Kongo. Aliniambia atawahudumia kila kitu. Ndio. Unaona mtu wa huruma huyo.
Asante kwa muda wako mchache ambao tumezungumza mambo.
Kwa nyinyi kufika kuja kutuona, kutushiriki. Tunasema karibu kwa siku nyingine, msituachilie, mtuunge mkono.
Haya, asante. Mtazamaji wetu wa AC Company TV, na imani umefuata hotuba mwanzo mpaka mwisho ya wazee na umefuata activity yote ilivyopita hapa mbele ya kamera yetu ya AC Company TV. Mimi ni mtangazaji wako wa kila siku Asmani Rosha, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa matukio yote yalivyofanyika, na kama ulivyosikia maombi ya watu, watoto wanaomba kuwa mwasaidie labda kutokana na hali ambayo maisha wanaoendelea kuyaishi, na wameomba pia muendelee kushirikiana na Jaribu Afrika ili mupate kufanya mambo makubwa zaidi. Asante na karibu kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa, na kama huja subscribe channel yetu ili mradi uzidi kutupa nguvu sisi ambao tunaendelea kupambana na kuwatafutieni habari pande zote zile za dunia. Asante, tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Chao.